Usiogope, amini tu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristu. Ndugu zangu, tumeeleza katika utangulizi kwamba leo tarehe 11 ni kawaida ya Kanisa Katoliki kuisherehekea kama siku ya mama yetu Bikira Maria wa Lourdes. Lourdes ambayo ni sehemu ya hija, na watu wengi pia wanaenda huko, makundi mamia kwa mamia, wakienda kuomba kupitia msaada wa maombezi ya mama yetu Bikira Maria. Na ipo mifano mingi inayothibitisha nguvu inayopatikana katika sehemu hiyo ya hija. Ni mwendelezo huo huo Baba Mtakatifu, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, ndio maana kuanzia mwaka 92 aliamua kutenga siku maalum kwa ajili ya kuwaombea wagonjwa, kwa ajili ya kuwafariji wagonjwa, kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tendo hili kubwa sana la kiimani, kwa tendo kubwa pia la kijamii, lakini pia ni tendo kubwa la kiserikali. Wagonjwa tunafahamu, na serikali yetu ina moyo wa pekee kwa wagonjwa, na taasisi nyingi tu zikiwemo taasisi za kikanisa na taasisi nyingine binafsi. Leo hii tunaalikwa sote, kutokana na masomo tuliyoyasikia punde, tunaalikwa tuone nafasi pia ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Sisi wagonjwa na wale tunaotoa huduma kwa wagonjwa, wote tunaalikwa kutambua nafasi ya kumtegemea Mwenyezi Mungu tunapokuwa katika kutoa huduma kwa hawa wanaohangaika. Na hivyo basi tunajaribu kufata mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ametualika, njoni kwangu ninyi mnaoteseka na kuhangaika, nami nitawapumzisha. Na kuna maneno yanayoongezeka baada ya hapo, jifunzeni kutoka kwangu mimi niliye mpole na mnyenyekevu wa moyo. Mwaliko tu kwamba katika kualikwa kwenda kwa Kristo tutambue pia upole na unyenyekevu wake. Na hawa wanaoalikwa wanaalikwa pengine hawa wanaohangaika na mateso ya ugonjwa na hata mateso ya kawaida, lakini tupo ambao tuna nafasi ya kuwapokea, kuwafariji, kuwatuliza. Sisi tunaokuwa na nafasi hiyo, iwe ni nafasi serikalini, iwe ni nafasi katika taasisi za kikanisa, iwe ni nafasi katika taasisi zingine za kijamii, tujifunze kutoka kwa Yesu ambaye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Upole na unyenyekevu wa moyo huu ni sifa nzito na kubwa ambayo kila mmoja anapaswa kuwa nayo, na hasa wale ambao tunawahudumia wagonjwa ndani ya taasisi za tiba, lakini pia wagonjwa hawa tunao pia katika familia zetu ambao tumeshindwa kuwafikisha hospitali kwa sababu mbalimbali, au tumekata tamaa, au hatuna uwezo hata wa kuwafikisha kwa zile taasisi ambazo zinaweza zikatoa huduma nzuri na zinazodai pia hata mchango wa kifedha. Wagonjwa wa aina zote ni wahitaji wakubwa. Uwe mgonjwa wa macho, mgonjwa wa malaria, mgonjwa wa masikio, mgonjwa wa ulimi, mgonjwa wa magoti, mgonjwa wa presha, mgonjwa wa kisukari, nyinyi wote wagonjwa hao wana hitaji kubwa la kuhudumiwa. Kuhudumiwa na makundi mbalimbali ya wahudumu.
Yakiwemo makundi yaliyomo kwenye taasisi za kutoa huduma, lakini pia yakiwemo makundi ya familia zetu. Mwaliko huu ni kwa kila mmoja. Sasa tunapoalikwa tuwapokee na kuwahudumia hawa wagonjwa, hawa wahitaji na wenye magonjwa mbalimbali, cha kwanza tunachoalikwa kwa kweli ni kuonyesha upendo. Ndiyo tiba namba moja, kuonyesha upendo na huruma kwa mgonjwa yeyote kabla hujaanza hata kumtibu. Na tunaonja hii hapa hata tunaposikia ule mfano wa Msamaria mwema. Amemkuta huyu mwanadamu mwenzake, hata kama hawakupikika pamoja. Mlawi alipita pembeni huyo, kuhani akapita pembeni, hakumhudumia kwa sababu ya mapokeo, mila na desturi za kupokelewa tu kwa king'ang'anizi, hawakumsogelea huyo mgonjwa. Anapita huyu Msamaria, cha kwanza alichokiona ni kumuonea huruma, na alipomuonea huruma alimsaidia kwa kumsafisha vidonda, kampeleka kwenye nyumba ya wageni, kamkabidhi huyo mwenye nyumba hiyo, akamuomba amhudumie. Kitakachokuwa kimetumika atakuja kulipa baadaye, lakini cha kwanza alimuonea huruma. Huruma ni utajiri wa kila mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Na hata kama atajitahidi aonekane kuwa na mfano wa shetani, bado huruma ya Mungu inamwandama. Tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Jifunzeni kutoka kwangu mimi niliye mpole na mnyenyekevu wa moyo. Ndiyo Kristo anatualika. Katika upole, katika unyenyekevu kuna huruma ya kimungu. Tuipeleke kwa wagonjwa wetu. Wagonjwa wetu si kweli tu kwamba wanahitaji matibabu tu. Hapana. Wanahitaji zaidi ya matibabu. Wanahitaji pia kupata misaada mingine mbalimbali. Misaada ya kijamii wanaihitaji. Wanahitaji hata misaada ya kisaikolojia. Wanahitaji hata misaada ya kiroho, ya kichungaji. Wanahitaji hiyo misaada. Wanahitaji misaada ya kiuchumi. Wanahitaji misaada hata ya kisheria. Wanahitaji. Makundi yote ya wagonjwa yanahitaji. Lakini ya kwanza ambayo haina gharama ni huruma na upendo. Haina gharama yoyote. Na kubwa zaidi ambayo wote tunao utajiri huo ni imani. Imani katika Mwenyezi Mungu mwenye nguvu za kuponya. Na anapenda atutumie sisi wanadamu kuonyesha nguvu hizo kwa huduma tunazozitoa, lakini pia katika imani tulionayo. Tumesikia katika Injili mifano hii miwili ya binti Yairo. Wakati nasoma hili jina nikawa nasema linalialia kama kijaruo jaruo hivi. Sasa sijui kama kuna akina Yairo Kowak hii na Rorya yangu, lakini nadhani wapo katika maana ya jina hilo hilo. Huyo binti ya Yairo, binti mdogo mwenye miaka 12, ni mgonjwa, na bila shaka huduma za kawaida amezipata, lakini imefikia mahali baba huyu mkuu wa sinagogi anasema yamenishinda, ngoja niende mbele. Amemsikia Yesu anaponesha watu, akamfata na anamwambia mbashara, bayana, Binti yangu ni mgonjwa wa kufa. Na Yesu anaamua kwenda. Hakuuliza anaumwa nini, hakuuliza ameanza kuugua hivyo tangu lini. Yeye ni ameonja, ni wajibu wake. Baba huyu kwa niaba ya familia, kwa niaba ya mtoto, amechukua jukumu la kwenda kuomba msaada kwa Bwana wetu Yesu Kristo, akijua Yesu ni mponyaji. Mwingine ambaye tumesikia ni huyu mama ambaye ametokwa damu kwa miaka 12. Mtoto yule binti ni miaka 12 na huyu naye kahangaika kwa miaka 12. Shida ya huyu mama imejitokeza katikati, Yesu akiwa anaelekea kwa mgonjwa yule binti, na anakumbana na umati, na katika umati huo kaguswa pindo la vazi lake. Na katika kuguswa hivyo, bila shaka huyu mama alikuwa na imani kubwa sana, nikiligusa pindo lake nitapona. Imani kama sehemu ya dawa tiba, imani. Na amemgusa, na Yesu ametambua hivyo, nimepungukiwa nguvu. Anawauliza wanafunzi wake, na wanafunzi wanasema, we Bwana, huoni umati huu? Nani utakayemtambua? Lakini mazungumzano haya yamekuwa na nguvu kwa yule aliyepona. Anajitokeza, ni mimi, ni mimi nimegusa vazi lako. Ondoka, imani yako imekuponya. Ndicho alichoambiwa, imani yako imekuponya. Na mbaya zaidi, huyu mama ambaye anaambiwa imani yako imekuponya, tunaambiwa ametumia muda mrefu, ni miaka 12 akihangaika. Ameona madaktari wengi akihangaika, na hata ametumia mali yake yote, hana kitu sasa, yuko mikono mitupu. Utajiri wake umekwisha akihangaikia afya yake. Lakini imani hiyo inayomwambia aende kwa Yesu imekuwa ni dawa kwake. Lakini yule binti Yairo huko nyumbani amefariki, na amefariki baba yake akiwa na Yesu, akiwa njiani kuelekea huko. Taarifa ndio inakuja hivyo, na wanamwambia usimsumbue Bwana, acha tu, mtoto ameshafariki, acha tu, acha, usimsumbue. Lakini yeye Yesu anaamua kwenda, twende, na anawachukua mashahidi, mitume, na wanafika pale, na anawakuta watu wako kwenye mahangaiko. Na katika mahangaiko hayo anawaambia hajafa, amelala tu. Ni sehemu pekee katika Biblia inayosema walimcheka kama mwehu. Kusema amelala tu, wakamcheka, wanamshangaa. Lakini yeye ndio wakati wa kudhihirisha uwezo wake. Anamwamulisha binti kuamka, na kweli anaamka. Wakashangaa. Kwa hiyo ndugu zangu, tusisahau hata mara moja wala kupuuza jitihada za imani katika mchakato mzima wa kumponyesha mgonjwa, katika mchakato mzima wa kumsaidia mtu anayehangaika. Simulizi hizi zote mbili zinatualika kuona nafasi kubwa ya imani katika uponaji, katika mchakato wa kupona.
Kuna jitihada kubwa wakati mwingine za watu mbalimbali katika kuponyesha wagonjwa wetu. Jitihada hizi nyingine zinapinga na kuleta vitu vya ajabu katikati katika kumponyesha mwanadamu. Wapo majirani waliomwambia mzee Yairo huyo mkuu wa sinagogi, usimsumbue Bwana, mtoto ameshakufa. Hizo ni jitihada za kukata tamaa, na Yesu hakukata tamaa. Jifunzeni kutoka kwangu niliye mpole na mnyenyekevu wa moyo. Anaamua kwa upole na unyenyekevu kwenda kumuona huyo binti. Binti ni mgonjwa, karibu kufa. Tumeona kwamba Yesu amecheleweshwa kumfikia huyo binti Yairo kwa sababu anakumbana na huyu mama mgonjwa ambaye naye ameteseka kwa miaka 12. Kwa hiyo mbele ya Yesu Kristo kifo ni kulala tu, ni kama usingizi. Na anamhakikishia huyu baba mtu kuwa binti yako ni mzima. Maisha yetu tunaamini na uwepo wetu hapa tunaamini maisha yetu hayakomei hapa hapa, yanaenda nje ya hapa. Ndio maana tuna imani katika ufufuko, katika ufufuo wa wafu. Maisha yetu yanaendelea kwa staili nyingine. Na mbele ya Yesu anamwambia usiogope, amini tu. Anamwambia huyo mama usiogope, amini tu. Na anamwambia Yairo neno hilo hilo, usiogope, amini tu. Amelala usingizi, wanamcheka, lakini anarudishiwa uhai. Na ni hivyo hivyo huyu wa pili, na yeye ameonana na madaktari wengi, ametumia mali yake nyingi, ametumia mali nyingi, amepungukiwa kila kitu, hakupata nafuu, mgonjwa amefilisika. Lakini Yesu amedai gharama moja tu, imani. Amedai imani. Na kwa aina hii ya malipo mgonjwa hakuwa amefilisika. Kwa aina hiyo ya malipo hakuwa amefilisika, kwa sababu alikuwa na imani kwa Yesu mponyaji. Imani kubwa inaweza hata kuyumbishwa wakati mwingine na wanaosema usimwambie, usimsumbue Mungu hata kusaidia. Inaweza ikayumbishwa na majirani zetu. Imani katika kumponya mgonjwa na katika mchakato inaweza pia ikapotoshwa na majirani. Mazingira yetu yanaruhusu upoteshwaji wa imani. Magonjwa yanapokuwa mazito, tunakimbilia uchawi. Tunashindwa kutambua alama na vithibitisho juu ya ugonjwa. Tunaanza kutafuta nani chanzo cha ugonjwa. Ni mchawi huyo. Tunaanza kutafuta waganga wengine wa kienyeji kupiga bao. Na huko tunajikuta wote wenye macho mekundu tunasingiziwa uchawi. Wakati tunapikia chakula chetu samadi, wewe utapikia samadi macho yasiwe mekundu? Kwani macho kuwa mekundu ni ugonjwa? Na unapika chakula kile kile kumpelekea mgonjwa. Wewe unayepeleka chakula ukiwa na macho mekundu unasingiziwa uchawi. Ni imani potovu, na hii inaweza ikatuhangaisha. Tunakata tamaa na kuwatoa wagonjwa hospitalini na hata kuwapeleka kwingine kabisa ambako tiba hazina vipimo maalumu, ambapo pia gharama ni za ajabu na mazingira yenyewe hayafadhilii.
Unaingia kwenye nyumba ndogo, ukitaka kuingia lazima uingie unatambaa, lakini ndio umeambiwa ndio namna ya kupona hiyo. Unaamini katika hilo. Ni imani potovu. Tutumieni taasisi zinazojulikana, na hizi taasisi zitatusaidia. Tutumie hata wahudumu walioko nyumbani wanaoweza kupata mafunzo ya kawaida katika kutoa huduma kwa wagonjwa wetu ambao hawafiki mahospitali. Hii itatusaidia. Lakini nipende kutumia nafasi hii kuwashukuru wote wanaotolea maisha yao kwa ajili ya kumhudumia mgonjwa. Tunawashukuru kwa moyo huo wa majitoleo. Wekeni na imani uwe ni utajiri usiofilisika kwenu. Mhudumieni mgonjwa pia mkiongozwa na imani. Tunapokuwa na wagonjwa ndani ya taasisi na ndani ya nyumbani, Kanisa Katoliki lina kawaida ya kuwatembelea. Wachungaji wana wajibu huo wa kuwafikia wagonjwa na kuwapa huduma ya kiroho. Tusipuuzie huduma hiyo. Tuwaruhusu wachungaji waje na wawahudumie. Ni swala pia la kiimani, na imani tumesikia imemponyesha binti Yairo na imemponyesha mama huyu. Imani, tuwape nafasi hiyo. Wagonjwa wetu wanapokuwa katika mazingira hatarishi kabisa ya kuelekea kufa, wengine tunaanza kukata tamaa na kuanza kuzungumzia juu ya urithi wa mali za hawa wagonjwa. Ni kukimbia kimbia tu na kuficha ficha documents. Unaficha kadi ya benki, unalazimisha kuigiza mwandiko kwamba nitakapokufa atakayerithi mali hii ni huyu. Mnajikuta kwenye familia wote mna mawazo hayo, kila mmoja anaandika mwandiko wake. Mnapeleka polisi utambuliwe ni mwandiko wa nani, tunakuta sio wa marehemu. Ni tamaa tu. Ni kama vile unasali ngoja afe haraka nirithi. Kwa nini baba hafi? Tuchukue ng'ombe hawa. Kwa nini baba hafi? Tuchukue gari hili. Kwa nini baba hafi? Tufanye hivi. Anafariki, ndio mnaanza kutumia gharama kubwa ya mazishi kuliko matibabu. Huo ni muono mbaya. Tunapashwa kuondoa tabia hiyo. Ni tabia chafu. Jifunzeni kutoka kwangu niliye mpole na mnyenyekevu wa moyo. Na kama mgonjwa anataka kuacha urithi wake, hawezi kuandika, na ana mtu ambaye anataka adikteti maneno, ni vizuri wakawepo mashahidi. Huo ni msaada kisheria, ni msaada kwako unaotoa kwa mgonjwa kisheria. Awepo shahidi anayeyashuhudia maneno hayo. Na kama wewe ni mmoja wa watoto, hutajwi wewe kama ni mrithi, usikasirike, yapokee hayo maneno ya urithi ambayo mgonjwa anajaribu kuyatamka yaandikwe, kupunguza migogoro. Huo nao ni mchakato wa kumuunga mkono mgonjwa asifariki ikawa ni chanzo cha mapigano kwenye familia. Anapofariki inafaa kuwa ni chanzo cha muungano wa familia, ni chanzo cha kutafakari mazuri na mema aliyoyafanya. Ndugu zangu, wagonjwa hawa tunaowajua na tusiowajua wanashiriki mateso ya Kristo. Ameyashiriki kwa njia mbali mbali, mpaka kuchapwa viboko, mpaka kubebeshwa msalaba na mpaka kufa msalabani. Na wengine wakamdhihaki, uliwaokoa wengine, jiokoe nafsi yako. Walimdhihaki, lakini wapo waliomfuata kimya kimya, wakisikitika, wakiomboleza. Mama yake ni mmoja wao.
Mitume waliingia mitaani, lakini mama huyu Bikira Maria alikuwa ni mmoja wao mpaka dakika za mwisho. Mama tunza mwanao, mwana tunza mama yako. Ndio maneno aliyowakabidhi Maria na huyo mwanafunzi mpendwa wa Yesu. Tunapashwa na sisi kujipongeza tunaohusika kutunza wagonjwa na kujichunguza zaidi wale ambao tunashindwa kuwatunza wagonjwa na kuwakimbia. Taasisi zetu zikiwemo makanisa na Kanisa Katoliki limejikita pia katika kutoa huduma hii ya jamii. Tuna mahospitali ya kutosha, tuna vituo vya afya vya kutosha, tuna dispensaries za kutosha. Tunafanya kazi ya Yesu aliyeponyesha wagonjwa. Wazo la kusema kwamba tunafanya biashara ni wazo ambalo halina mshiko. Kufanya biashara kwa ajili ya mgonjwa ni mbaya sana. Gharama zinazojitokeza katika kuwahudumia wagonjwa hawa wakati mwingine ni ndogo zaidi kuliko zile gharama zinazotumika kutoka vyanzo vingine. Na serikali pia ni hivyo hivyo, inatunza wagonjwa hawa. Na huduma zetu zote ni kwa ajili ya public interest, masilahi ya kitaifa. Tunawahudumia wagonjwa tukipambana na adui ujinga. Hakuna ugonjwa private. Magonjwa yote tuyaite tu ni public. Tunaugua, tutatibiwa, utibiwe serikalini, utibiwe kwenye hospitali nyingine za kanisa. Interest yetu ni kumwona raia anapona na anarudia uzima wake kwa ajili ya kufanya kazi na kuendeleza shughuli za maendeleo kitaifa. Ni vizuri mshikamano uliokuwepo tangu mwanzo kati ya taasisi za kanisa na taasisi za kiserikali katika kuwahudumia wagonjwa ziendelee. Mshikamano huo uendelee kwa sababu tunawahudumia wanadamu wote, na hawa wanadamu ni raia wa Tanzania. Ni vizuri tukatoa mwanya na mazingira hayo yatakayosaidia huduma hii iwafikie wagonjwa kwa urahisi. Awe mgonjwa amechagua kwenda katika taasisi ya kanisa apate kwa urahisi. Amechagua kwenda taasisi ya kiserikali ya tiba apate kwa urahisi, na hakuna roho ya mashindano. Lakini tunaagiza tuweze kutunzwa na roho ya ukamilishwaji. Tunakamilisha wote huduma hizi kwa ajili ya Mtanzania mgonjwa ambaye ni raia. Na kwetu common good ni kupambana na adui maradhi. Hicho ndicho kitu cha maana. Na kama mgonjwa ataomba huduma ya kiimani, ahudumiwe tafadhali. Tusimkataze na wala tusiwe na kupendelea kwamba nenda kwa mwache mwenyewe aseme. Kama atamuomba mhudumu wa Kikristo Katoliki, toa nafasi hiyo. Wewe mhudumu, ruhusu, hata kama yuko kwenye hospitali ya namna gani. Kama anataka kuhudumia na Muislamu, ruhusu ahudumiwe na Muislamu. Ni imani inayomponyesha. Kama akiamini atapona kwa njia ya huduma hiyo, tumruhusu, tusimzuie. Imani ni zawadi. Imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Tusizuie, tusiseme acha huko. Lakini nitumie nafasi hii ndugu zangu kwa muda mfupi tu. Zimeanza kutokea taasisi za kikanisa zinazodai kuponyesha watu kwa njia ya maombi hadharani katika mihadhara mbalimbali. Tutumie elimu yetu na maarifa tuliyoyapata kutoka katika shule zetu kucheua yapi maombi kweli yanaponesha na yapi ambayo yanatuangamiza. Tuna mifano chungu nzima. Tuna watu wamefariki Moshi huko kwa sababu ya imani, wakaanza kukanyaga mafuta mpako, mafuta matakatifu, mpaka watu wanakufa wakikanyaga mafuta. Mafuta yenyewe naambiwa yalikuwa kwenye plastiki begi. Wanategemea yaweke mafuta kwenye karatasi kwenye begi la nailoni, ushindwe kuteleza? Utateleza tu. Na kuteleza wengi hao waliokuwa hapo sio wale wanaofuata huu msemo kuteleza si kuanguka. Ni wa umri wangu. Umri wangu ukifika umri kama huu, kuteleza ni kuanguka tu. Hakuna tofauti. Na ndiyo maana waliteleza, wakaangukiana, wakakanyagana, wakafa. Mwongoza ibada alishamaliza, alishaondoka. Watu mnateketea huku, mnateketea kisa imani. Lakini kwa nini tusifikiri kwamba kukanyaga mafuta yaliyoko kwenye plastiki ni lazima utateleza? Au mlienda shule tu bila kusoma? Lazima tuende shule na tuelimike. Na hawa watu wanaoleta vitu vya namna hiyo, serikali wachukulie hatua. Haitoshi tu kuwaomba vyeti vyao vinavyoonyesha kwamba wamesomea mambo hayo ya kiimani. Hapana, twende zaidi. Ni imani gani hiyo inayoonyesha kwamba kwa kukanyaga mafuta mtapona, wakati ni nailoni? Mtaanguka, mtakufa, mtakanyagana. Kisa imani. Imani inaponyesha, lakini imani ya namna hiyo inaua. Serikali itusaidie, iwe na kidhibiti mashirika ya kidini, iongeze screw katika kuzuia, vinginevyo makanisa yataongezeka, hayatakuwa tena chanzo cha imani, yatakuwa ni chanzo cha kufa. Tunajua imani moja ilifanyika huko Uganda, watu wakachomwa moto mpaka wakafa wote, kisa imani. Ndiyo hayo yanayokuja Tanzania. Siku ya leo ni siku ya kuombea wagonjwa. Hatutegemei tuwaombee hapa halafu wafe 80 au wafe 20. Hapana. Wagonjwa tutawabariki hospitalini. Wagonjwa tutawapa zawadi. Tumekuja kuwaombea na kuwafariji. Hatukuja kuwapa mterezo, watereze waanguke. Hapana, tunakuja kuwapa baraka. Baraka haipatikani kwa kukanyagana. Dhehebu la namna hiyo liangaliwe kwa macho mengi na liangaliwe pia na mkono wa sheria. Hapo tutapona. Na sisi viongozi wa madhehebu tuwe tayari pia kukemea tabia ya namna hii. Ndugu zangu, nitumie tena nafasi hii kuwashukuru sana kwa kufika kuungana na sisi. Jimbo la Musoma, Jimbo Katoliki Musoma limepewa heshima hiyo na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwamba sherehe hii ambayo ni ya kiulimwengu kitaifa tunaifanya katika jimbo la Musoma, parokia ya Kowak, parokia ya Mtakatifu Brigita, na hospitali ipo hapo pembeni. Tujifunze kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristu, mganga kweli, na tujifunze kuwa na imani kubwa kwake tunapotoa huduma hizi. Imani hauwezi ikakufilisi na wala hauwezi ukafilisika. Kwa sababu ya utajiri mkubwa wa imani, binti kaponyeshwa na mama huyu kapona baada ya kutumia utajiri wake wote. Imani kubwa tunayokuwa nayo ni utajiri mkubwa ambao haupashi kututoka. Tutumie imani, tuwapokee wagonjwa wetu tukiongozwa na imani, tuwahudumie wagonjwa wetu tukiongozwa na imani na upendo, tuwahudumie wagonjwa wetu tukiongozwa pia na tunu zetu tunazokuwa nazo kwenye familia. Tuwahudumie kwa upendo, tuwahudumie kijamii, tuwahudumie kisaikolojia, tuwahudumie pia kwa kuwapa huduma za kiserikali, za kisheria, tuwahudumie pia kwa mapendo ya dhati. Hapo tutaweza. Inuka, imani yako imekuponya. Tumsifu Yesu Kristo.